Ex wangu aweza kutufanyia mimi hivyo. Inafika pahala navaa mavazi ambayo nihusu ukweni wala nyumbani. Mimi sio kuvaa tai. Sio kuvaa kapelo kama muuza madafu mimi. Mimi sio kuvaa suruali ya kitambaa, moka, shati ili mradi ujue nimepata kazi TRA. Ex mnanitesa. Basi umeachana na mimi uolewe. Uolewe unadanga tu kama kawaida. Inafika pahala na kuona tu viunga. Tumeachana mimi naye basi nikajua utaolewa uolewe. Lakini nimekukosea nini? Unanifanyia vitu kama unanifanyia vitu ni kama mama wa kambo. Inafika kwenye pahala hata mitandao ni picha ulizokuwa unapiga hivyo kwani kuna mimi sivyo unapofika sasa hivi. Unabadili mitaa. Sifa zako zinazambua kemkemu. Unafanya mambo ambayo hata nilipokuwa na mimi ulikuwa unayafanyia. Inafika pahala navaa mpaka mavazi kama hizi tai ili mradi nijipe heshima, kumbe wapi wapi wapi. Ex, kwa nini unaenda kwa marafiki zangu unanipanga ubaya? Eti umenikopesha mimi. Inafika pahala unaenda mpaka kwa mama mwenye nyumba yangu. Yaani unataka tugaiane mali, unajua kabisa mimi mwenye maisha yangu. Haitoshi, unawaambia na baadhi ya wanawake tena watongoza kwamba umeachana na mimi kwa sababu umeona jeshi yangu nimeathirika. Ex, nimekosea nini? Inafika pahala natamani hata niondoke hapa duniani, nikajisweke sehemu, niende sehemu, nikae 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 hata nisikuone. Najuta bwana. Unafika pahala uko kama jini Maimuna kweli jamani. Wewe sijui ni kabila gani? Unajifanya namna gani vipi na nikazia nikiwa sana mimi sipendi tena kwa maana kwa taifa yangu tena ex kama wako popote nisikie nene mwangu kutoka Holland, nene mwangu kutoka Switzerland, nene mwangu kutoka Afrika sana tu airport. Kwa sababu ndio nimefika pahala ni kwamba ni sio kama mimi sipendi naye mwangu hata India Priyanka Chopra nishikwa naye sana mpaka leo ananitafuta lakini mimi namkaushia tu. Usinione hivyo kina Vanessa Mdee kina Kikimana kina nani mimi ndo lazima ndio hivyo tu. Unajaribu kwa nini kama kukufanyia kitu hapa tu unanitukana. Mimi.